Wewe umerudi tena hapa, umerudi tena.
Hapana Mwarabu, naomba
Sitaki upuuzi. Wewe wakumbuka hapa mara ya mwisho umeleta dhahama gani hapa kwangu? Mwenyewe mara wewe.
We. We nani? We nani? Mwage mbele mbele.
Uleta tatizo hapa nyumbani wewe.
Wewe, nyanyuka. Nyanyuka.
Yeye bana umenilima tama hujua.
Nyanyuka.
Hey, nainuka, nainuka.
Nyanyuka. Nyuka.
Nainuka mie Mwarabu jamani, leo mbona kuna balaa hapa nyumbani?
We. Wakupiga visu vingi vingi.
Hey. Wakumbuka hapa mimi nimetanguliwa kiuno kwa ajili yako wewe. Mimi nilimwa matama hapa watu angalia, wewe wafurahi. Umeniletea jambazi marasta hapa. Kwanza umekuja naye tena leo hapa.
Hamna Mwarabu, hamna, sijaja naye bwana.
Haya hapa kwangu wafuata nini?
Shikamoo.
Na huo msuko kichwani. Mtoto wa kiume wewe wasuka siku hizi. Umesuka tatu kichwa hizo.
Ah ah.
Yebo yebo.
Tatu mnyosho.
Haya weza nini mtoto wa kiume? Alafu waja nyumbani kwa Mwarabu ataka mie hapa Mwarabu nijulikane nina sifa gani? Mtoto wa kiume kaja kwa Mwarabu kasuka. Watakani hapa nyumbani wewe?
Umeona Mwarabu? Yaani mimi nimechoka kutembezwa mtaani. Yaani nasikia kuna kadi zinasambazwa alafu mimi sina kadi yoyote. Ndio maana nimekuja hapa Mwarabu.
Wewe. Wewe. Au masihara ndio mambo nilikwambia, mambo ambayo mimi siyataki. Haya, waweza kwenda ulipotokea.
Mwarabu. Kwa ni jelini?
Sitaki, wataka kuniletea majambazi tena. Mimi nikaa hapa mwenzako karibu mwezi mzima. Kiuno changu mimi sielewi. Yaani nikikaa sielewi sasa hapo mmekaa au bado kiuno changu kipo hewani. Sielewi mimi sasa hapo tayari nilikuwa tayari nipo mbinguni au tayari bado nipo duniani hapa. Wacheka, eh? Wafurahi, waona kile ulichonifanyia mie Mwarabu.
Hapana.
Waona sawa.
Mwarabu, naomba unisamehe.
Mimi sina tatizo ila nina kinyongo na wewe. Sema hapa kilichokuleta ni nini?
Shikamoo.
Hiyo shikamo mimi nishakataa, sitaki.
Kwa ni jelini Mwarabu?
Siku yoyote, tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo, muda kama wa leo, yani time hizi hizi, wewe njoo. Sawa.
Basi sawa.
Waitwaga nani wewe?
Mimi naitwa Yeyeye.
Ye, ye, ye.
Ye.
Yani wamaanisha hapo ziwe tatu. Haya bwana ni hayo ni majina kama tone la maji la anguka.
Eh.
Karibu sana bwana.
Haya bana, nashukuru sana.
Haya.
Haya.
Atenda mwe wewe. Ndio usambaze kadi za Mwarabu wewe. Kadi za Mwarabu zasambazwa na makontawa. Ngoja kwanza nikuchunguze. Mpuuzi wewe.
Niambie.
Ah, fresh umeadimika.
Safi. Shikamoo.
Marhaba. Jambo. Eh? Leta habari. Shughuli ipo kweli?
Ah, mi nipo mbona na shughuli ipo, mambo yako juu juu. Labda tu nyeki upande wenu. Labda wewe.
Mimi kwangu fresh. Unajua mimi nimeshachezesha kila kitu. Eh? Nyie labda kwa upande wako huko mimi nilikuwa nakutegemea wewe. Maana kitambo sijakuona nikajua mambo sijajua. Eh?
Basi mimi mwenzako yani kila kitu kishakaa vizuri. Haya, basi mimi naenda.
Eh. Sasa mnaelekea wapi?
Naenda hapo kumuona bibi harusi mtarajiwa.
Ah, we. Haya, haya.
Haya basi siku nyingine. Jitahidi sasa na wewe ufanye, sio unashughulikia tu ndoa za wenzio, bado ya kwako.
Ah, wewe jitahidi, harusi mbona zipo nyingi tu.
Fanya sasa na wewe uoe.
Ah, haina noma, na kwa utashughulika shughulika.
Haya.
Ila mtoto yule cheupe. Ndo mambo yangu mimi hayo napenda. Mtoto cheupe hichi. Aisee, kitoto cheupe. Kitoto kimetulia kimetaradadi. Aisee. Mama mjumbe mimi. Ah, kwenda mimi mama mjumbe subiri nifanye nioe. Kama design kama ni. Tumeniangalia jicho zuri la kuniita ita lile. Haya.
Shoga yangu, wewe naita mkaribia kuolewa. Marafiki zako mama mama.
Yaani mimi nishakuzoea. Uishiwagi maneno. Sasa umeona mama wale.
Eh? Kwa hiyo wewe unaona nani?
Sasa wale nao wa mama.
Wa baba. Haya shoga yangu, kwa heri.
Yaani wewe umekaa Kiswahili.
Nini?
Asante, mimi nimekaribia lakini hamna haja hata kuingia ndani. Na mimi niseme kwanza nashukuru, naona unajitahidi kukaa ndani.
Yaani mamjumbe, sasa hivi hata huo muda wa kuzurura sina.
Ni kweli mimi nimefurahi kukuona kama hivyo unatulia kukaa ndani. Ni vizuri na ndo ambacho kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda sana kwamba ukae ndani kwa sababu wewe ushakuwa bibi harusi, kwa hiyo hupaswi tena kuzurura zurura sasa hivi. Yaani hapa kati changamoto kidogo iliyotokea, iliniweka roho juu, lakini ulivyoniambia kwamba yule ni kaka kwa binamu, kidogo sasa hivi roho yangu imekuwa na amani.
Yaani mamjumbe, yule kakaangu binamu bwana.
Basi sawa, mimi naona hakijaharibika kitu na uzuri umeshanielezea, hamna shida. Mimi sasa kwa sasa nasubiria hatua au wazazi wako wanipigie simu, mimi nimlete mtu akuja kukulemba, maana kila kitu tayari.
Ah, basi sawa. Mamjumbe, hivi ulisema na mtoto wa dadako eh?
Huyu ni mtoto wa dadangu, niko naye pale nyumbani.
Karembo.
Ndio hivyo, niko naye pale binti yangu.
Basi nipe nikae naye na wewe.
Nikuachie tena?
Ndio.
Wewe hapana, mimi mwenyewe nishaanza kumzoea. Sasa nikikuachia mimi pale nitabaki na nani?
Mjumbe. Basi sawa, karibu ndani basi.
Asante, hamna haja kuingia ndani kwa sababu swala lenyewe tu ndio hili, nishakuelezea kwa, acha sisi tuende.
Haya basi ngoja mimi niingie ndani.
Haya basi.
Haya baadaye.
Mapesa not building.
Amna kaka, sema kitu ambacho hujakijua. Mimi hapa katikati kidogo kama kuna mwezi na nusu hivi kanyaga hapa ofisini. Hiyo changamoto ya kwanza iliyotokea.
Sikiliza. Hamna Mturuki akachukua kitu akakisahau. Mikakati yetu yote iko vile vile. Hapo katikati nilikuwa kuna msanii wangu ametoka Kongo.
Ah?
Nilikuwa na kidogo nahangaikia mambo yake, vibali, si unajua na mtu kutoka Kongo. Yaani tutafanya matangazo na mtu kutoka Kongo. Sijui unanielewa?
Kaka kwenye kutafuta hela uko vizuri. Sasa una msanii?
Ndo nilikuwa nahangaika na mambo ya vibali, si unajua? Na kingine, sasa hivi nina madensa.
Madam sana kutoka Kongo huko huko.
Au nimechanganya hapa hapa Wadigo, Wazalamu, Wandengereko, nimemix mix. Sijui unanielewa mwanangu? Sasa katika jambo lote tulilofanya, huu sasa ndo muda mwafaka wa kunikutanisha na Precious. Yaani bila wasiwasi. Hilo nikasema nije nikwambie ndugu yangu. Sijui unanielewa. Lakini ndugu yangu, mbona nakupa taarifa nzuri afu wewe kama mpole?
Mturuki, kuna jambo linanitatiza kidogo rafiki yangu. Hilo jambo ndio linanichanganya sana.
Mwanangu, watu wanaweza wakapita wakatuona tunaongea hivyo wakaniona kama naomba undugu, kumbe ndugu yangu kabisa.
Amna uombe ndugu, sema hilo jambo lenyewe sio la kuongelea hapa sasa. Inatakiwa tutoke kidogo tuongee sehemu nyingine pale.
Sio maeneo haya tena.
Sio hapa ofisini, sio issue. Bora tukae kidogo kando kando kidogo tuongee tumalize, maisha mengine yaendelee.
Sawa. Wapi? Mimi nakusikiliza wewe, mbona nitisha vitu vikubwa hivyo?
Hamna vitu vya kawaida tu. Ngoja nifunge hapa.
Mapesa, mapesa. Bwana sio utakuwa. Mapesa. Nini tena ndugu yangu?
Kaka, mchongo nakuletea hapa ni mmoja tu. Kuna demu mmoja hivi dadake ni mtu wa system. Yule demu anahitaji gari. Alphard. Mimi naongea naye, mimi nilimwambia zipo zinapatikana ila milioni 8, milioni 10, sijui unaelewa. Lakini mwenyewe sasa akaniambia ana milioni 14.
Bwana.
Sasa hapo ndo nikaanza kufikiria, ndugu yangu, tuna mwezi hatujakutana sasa hizi. Bahati nzuri ndani kupigia simu na wewe leo umedondoka.
Kwa hiyo ndugu yangu kasema na milioni 14.
Kwenye milioni 14. Mimi kashanipa 500,000.
Kwa hiyo kwenye milioni 14 Kupa 500,000. Sasa sio 500,000 sio tuiteje? Maana tu katikati katikati hapo tungesema advance. Lakini haina shida, eh?
Lakini kwenye 500,000 hiyo 200,000 mimi nishatumia. Yaani hapa nibaki 300,000.
Asa mapesa ndugu yangu, muda wote unajinyong'onyesha, unajidogosha pale, unatia huruma huruma, unahuzunika huzunika. Kumbe kwenye 500,000 kisa umetumia 200,000. Hiyo 300,000 nayo.
Kaka, 300,000 yenyewe iko kwenye simu kaka. Yenyewe kwenye simu.
Sasa sikiliza. Mtuma 200,000 kwanza kwangu.
Nitumie 200,000 wewe.
Ehe, inabaki laki hiyo 100,000 hiyo 50,000.
100,000.
Baadaye tutafute sehemu tukae. Wewe una wasiwasi gani bwana eh? Watu wanaulizia nguva. Wewe unaogopa Alphard ziko nyingi tu mtaani. Mtu nguva anakatoa advance. Nimekwambia nguva anakuja.
Kaka taja namba.
Hiyo sifuri. Na hizo sita sita ngapi hapo? Ehe, nenda hiyo 552.
552.
Hiyo hapo mwisho 672.
672.
200,000 ya kutolea ninayo.
Itakuja jina gani kaka?
Ya lile lile Mturuki on the building.
Mturuki.
Taki. Hilo wanalifahamu hadi NIDA.
Aya, angalia wewe tayari. Angalia kwako.
Sawa. Ehe, haya maneno. Sasa sikiliza, tupange mipango. Alafu 50,000 nyingine utanipa. Na kwa siku hizi mbili nakuja na Alphard hapa. Anamalizia hiyo 13 na 500,000. Sasa mimi ngoja niende.
Kaka subiri. Yaani 50,000 tukae tukutane.
Tukae. Ushanielewa.
50,000 nikupe kama nauli. Kweli?
Nauli za hapa na wewe. Siku mbili tu nakuja na chuma.
Kaka, isiwe namba A.
We tulia, tunamletea chuma anamalizia 13 na 500,000.
Haina shida ndugu yangu.
Mimi naenda usi.
Haina shida. Mturuki.
Mazungumzo yameisha vizuri haya.
Mturuki.
Haina maneno. Tukutane.
Kwa Mturuki. Huyu ndugu yangu lakini ndugu yangu leo na wasiwasi.
Mambo mzima, unanikumbuka?
Poa mzima? Hata sikukumbuki.
Ah, unakumbuka ile siku zile ulikuwa na mama Mjumbe pale kwa kina Asma Zungu?
Ah, kumbe ndo wewe.
Eh, ndo mie.
Niambie.
Ah, safi. Unaenda wapi?
Nilikuwa tu nanyosha nyosha zangu miguu.
Basi tuenze tu hivi tukatembee.
Ah, sawa, haina shida.
Aya.
Mamjumbe huyo mambo.
Poa, za kwako?
Safi mzima wewe.
Mimi niko poa.
Nakuona.
Naona kwa shoga yako.
Nimetoka kumwangalia mtu mwenyewe hayupo, su ameenda wapi au kuwepo naye kwani?
Hapana, mimi nimetoka tu kwenye mizunguko yangu kwa sikuga naye.
Naona siku hizi umetususa hata uje kutusalimia.
Wewe bwana, si unajua tena shughuli inavyokaribia, kwa lazima mambo yanakuwa ni mengi.
Mjumbe kakubana nini?
Wewe bwana, acha bwana, mimi naenda.
Haya poa.
Haya.
Mamjumbe samahani kwanza. Hivi Sabrina alikuletea hela za sare kweli?
Hela za saa. Alinipa.
Umekataa afu umekubali.
Ah, ameleta.
Kaleta zote za kwangu na ya kwake.
Amenipa bwana. Kweli?
Nikaona nikuulize sije kaja kuletea.
Amenipa bwana.
Haya basi poa.
Ah, kwa hiyo huku naenda wapi?
Naenda kwenye mizunguko yangu huko, sinajua tena mjini mishemishe.
Basi sawa, hamna shida bwana.
Haya poa, bye.
Haya. Ila Sabrina, hayo hela vijola amekaniletea lini? Kweli Sabrina. Ya ngoso mwachie ngoso. Ngoja niende.